Aziza, nisikilize tafadhali mke wangu.
Nikusikilize nini? Nikusikilize nini? Nakuuliza mwanaume, nikusikilize nini? Nikusikilize wakati unapokea simu za vimada wako mbele ya macho yangu.
Aziza.
Mbwa wewe.
Sasa unaenda nini mke wangu? Njoo tuyasuluhishe yaishe.
Tumuite nani?
Utajua mwenyewe, mi sijui.
Madebe mwanangu, najua zimesalia siku chache mno tuweze kuonana panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, ila nakuomba usile udongo tena, japokuwa sote tumeumbwa kwa udongo. Muache mama yako ale vizuri kwanza, kwa sababu ni wakati wake wa kula. Umenisikia? Amekubali.
Kwa nini umemwita Madebe ilhali unajua tunafaa kuitana kwenu kwanza? Na isitoshe Madebe ni mjomba tu kwangu.
Ni kweli mke wangu, ila kumbuka mzazi ni katika malezi, wala sio kwa kuzaa. Na ndio maana sisi wanaume ambao tunazijali na kuzitunza familia zetu tupo katika kundi la wazazi, japokuwa hatuingii leba.
Sawa.
Aya, ngoja kwanza nikuandae.
Nongwa, Nongwa, Nongwa,
Latifa, Latifa, Latifa mke wangu, Latifa jamani, Latifa jamani, saidieni majirani, Latifa.
Nongwa, Nongwa.
Kwa hiyo unaniigizia eh?
Wenyewe.
Ah, karibu bwana.
Asante. Hali yako shemeji?
Safi tu, vipi kwako?
Mzima nashukuru.
Karibu ndani.
Asante, ila mimi sikai, nilikuwa nataka kuonana na kiongozi kidogo. Naam.
Ah, sawa. Ah, mke wangu, acha niseme naye.
Wanaume wengine sijui wakoje.
Kwa nini?
Makamba amezima simu.
Neila, yule ni mume wa mtu na wewe ni kimada wake tu.
Zawadi, naomba ishie hapo.
Ah, Aziza, karibu.
Asante mambo.
Poa, hali vipi?
Poa.
Huo ndio ukweli ndugu yangu, na sina sababu yote ya kuupinga.
Du, Kwa hiyo Aziza yuko wapi?
Kiukweli mimi nilidhani yuko hapa kwako, na ndio sababu nimekuja.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unatakaje labda?
Mimi naomba msaada wako kwa hili, kwa sababu mimi ameshaniwakia na wewe ni mdogo wako, huenda akakuelewa.
Hebu subiri tuondoke.
Haya basi.
Kunani tena?
Acha tuzungumze nikirejea.
Basi sawa, ukikuja ukuje na majani chai.
Sawa mke wangu.
Shemeji, kwa heri.
Kwa hiyo Aziza, jambo dogo kama hilo unashindwa kulitafutia mwafaka, alafu yule mmeo ujue.
Ni kweli Aziza, huyo ni mmeo. Wanaume wote wapo hivyo, ila mimi naona usipoteze muda wako mwingi sana kumfuatilia yule binti, bali ungekaa uyatafakari maamuzi yako ili usipoteze ndoa yako.
Ni kweli mnayoyazungumza, ila mi sidhani kama Makamba ana nafasi nyingine tena katika moyo wangu. Kwa hiyo
Kwa hiyo wewe ndio umemalizana naye?
Kwa hiyo aliyesababisha tafarani ni nani?
Una maana gani labda?
Nauliza, huyo binti aliyesababisha ugomvi baina yenu ni nani?
Bila shaka ni Neila.
Neila?
Ndio. Nongwa, mi sioni sababu ya wewe kushangaa kwa hilo. Unapaswa kunipa mimi ushauri, kwa sababu umenizidi umri, pili ushanitangulia katika masala ya ndoa, na sijawahi kukuona wewe mkigombana na Datifa, na ndio maana unafaa kunipa ushauri wa chochote chenye tija.
Sio kwamba sisi haturumbani, la hasha, bali niliamua kuvaa joho la kiume na kulitupilia mbali suti la kivulana, na huenda nilikuwa mbaya zaidi kukuliko.
Unamaanisha nini?
Yule Datifa unayemwona pale, miezi kadhaa iliyopita alikuwa akiishi na mjomba wake, na baada ya yeye kumaliza elimu yake ya sekondari nilibahatika kumpata, ila cha ajabu bado alikuwa ameutunza usichana wake. Na baada ya sisi kukubaliana kuwa wapenzi, mjomba wake hakuridhika kabisa kwa tabia nilizokuwa nazo mimi.
Datifa,
Mjomba, shikamoo.
marahaba. Haya, Kuna nini?
Hakuna mjomba.
Hakuna kati naona unatembea kwa kujiburuza kama jongoo. Sikiliza Datifa, unapotaka kula asali basi hakikisha unakaa karibu na nyuki, lakini lazima uchunguze anachokula nyuki, vinginevyo anaweza akakupa najisi. Datifa, siku zote acha nikae kwa mpini afi njaa, na jitihada huvuta heri. Mimi mwanzo nilitegemea kwamba wewe na kusomesha ili uje kuwa kiinua mgongo wangu wa baadaye, lakini kwangu imekuwa ndivyo sivyo, imekuwa tofauti kabisa. Yaani Datifa umeenda kuwa mla makombo kama kebu, bila kujua mtu hujichorea ramani yake ya maisha yeye mwenyewe. Sasa mimi nikushauri kitu, jihadhari kabisa na Nongwa, kwa sababu Nongwa tayari ameshakuwa na nongwa kubwa sana la ukahaba.
Lakini mjomba.
Hakuna cha lakini mahakamani. Umekuwa gurudumu la akiba kwa huyo shoga yako, shenzi kabisa.
Hodi.
Karibu. Karibu.
Shikamoo mjomba.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Kwanza kabisa ningeomba kujitambulisha.
Bila shaka.
Mimi naitwa Nongwa na ni rafiki ya Datifa.
Kumbe ni rafiki yake na Datifa eh? Basi sawa, Datifa uko ndani. Ngoja nikuitie. Kubwa eh. Mjinga mkubwa eh. Umefika kama namtaka Datifa. Pumbavu. Yaani siku nyingine ukija hapa, haki ya Mungu na kuchinja panga alafu na kupeleka polisi kwa kusumbua mikono yangu. Sasa wewe na Datifa ukitoa ndevu mna tofauti gani? Mkitembea si mnaonekana wote wanawake tu. Umekuja hapa na vipuli vyako, nywele kama zimeungua moto, wewe unamtaka Datifa. Wewe mwana nyumba ya mafirauni. Una bahati na ukachinje jogoo. Mbavu. Nitakuua.
Kaka, pochi yako hii.
Ah, asante sana. Yaani vijana wengi wa Afrika wangekuwa kama wewe, na uhakika tungeungana ili kuondoa uhujumu ambao unaharibu Afrika, hususan Afrika Mashariki.
Kwani wewe unahisi ni nini utovu wa uadilifu katika bara la Afrika?
Asasi ndio kitu pekee ambacho hakipo katika bara la Afrika.
Na mimi nikuulize swali. Kuna lolote linaloweza fanyika ili kuirejesha asasi?
Na mimi naomba nikuulize, je, wewe unadhani mtu anaweza kutoa msaada gani akiwa gerezani? Hebu kuwa na siku njema. Ila nakukumbusha, uhuru wa wafungwa uko mikononi mwa watu walioko vitani.
Unajua upanga ulimkataa Israeli kwa sababu hakutumwa roho yake. Lakini ipo siku mimi nitageuka, Israeli nitampeleka mbele za haki. Ingawa nanitazama wanaona kama nimeongezeka pua lingine, lakini siku nikikufuma naye, nikikugundua, ndio utagundua kwa nini udongo haubishani na ufinyanzi.
Lakini mjomba, uliwahi kuniambia mtu akiegeza kwenye inda atavuna hila.
Ndiyo. Ndiyo. Lakini wewe mapenzi yamekubeba. Na hata kama nikubembea, basi wewe unabembea katika kamba ambayo inakaribia kukatika. Sasa siku ikikatika, ndio utagundua kwamba dunia ni gunia. Inaweza ikakumeza hapa Mombasa, ikakutupa Dar es Salaam.
Ah, kiongozi.
Vipi?
Safi. Vipi hali yako?
Ah, nashukuru Mungu.
Unanikumbuka kweli? Maana tulipokutana ulikuwa umepiga mtindi.
Unajua sisi walevi bwana, ni tunalewa kweli, lakini mara nyingi huwa tukilewa tunalewa mwili, hatulewi akili. Hivi ulisema unaitwa nani?
Unaona? Hatukutambulishana majina, ila mimi naitwa Jumanne.
Ah, safi sana. Mimi naitwa Madebe Lidai.
Unajua uliniacha kinywa wazi uliponiambia kuwa uhuru wa wafungwa upo mikononi mwa waliokuwa vitani. Hebu niambie, nini maana yake?
Unajua bwana Jumanne, wanasema asiyejua maana hapewi maana. Na mimi nimejaribu kutafiti kwa nini Waafrika tuna tabia kurejea rejea mambo. Nimegundua sisi sio kosa letu, ni mchango wa viongozi wengi wa Afrika baada ya wao kuwa watumwa wa kutumwa utumwani.
Kwa nini?
Kwa sababu hawajui kwamba kuishi kwa kutokujali ni muhali. Muhali ambao una uwezo wa kukuletea ajali, na ajali nayo ilivyo haijali hasara zake, itakuathiri. Matokeo yake uwe mtu unaishi ukiwa unaisha.
Aise.
Ndiyo, na asiyeweza kuyang'amua hayo ni yule aliyeyafumbia. Siku njema bwana Tuesday, wazungu wanasema.
Sawa.
Haya.
Haya.
Ha? Huyu Puto baada ya kutuzia majani sasa hivi, mbio zote hizi za wapi sasa?
Mimi sijui, ila tuyaache hayo. Aha. Ikawaje mpaka sasa mkao wazazi watarajiwa?
Aziza shoga yangu, masuala ya ndoa ni magumu mno, na ndoa ina mitihani yake, na usipokuwa mvumilivu basi utaifeli.
Huenda upo sawa Zawadi, ila kwa kuwa wewe upo kwenye ndoa, huenda utashindwa kunielewa.
Mtoto mdogo kama huyo ameshajiharibu.
Ila wewe mshenzi, sitokubali kubishana na wewe, Makamba ni wangu.
Unajua wewe Aziza, unalazimisha kichuguu kionekane mlima, alafu unazidi kuonyesha madhaifu yako kwa huyo kimada.
Unajua Makamba, kabla hujaanza kuangalia hatua unazozipiga, lazima kwanza ujue mwenendo wako. Mimi mwanzo nilianza kuangalia hatua ninazozipiga bila kuujali mwenendo wangu, ila nilipoligundua hili, nilianza kuufuatilia mwenendo wangu bila kuzijali hatua zangu. Sasa na wewe nakuomba sana uziangalie njia zako kabla hujaanza kupiga hatua.
Sasa nimeanza kukuelewa, ila kwa sasa nimegeuka chombo cha kubebea dharau na mizigo ya Aziza.
Ni kweli huenda ukajiona chombo, ila kumbuka, chombo chenye rubani imara hustahimili vishindo na hasira ya mawimbi makali.
Kwa hiyo unanishauri sana nifanyeje?
Puto, nakwambia mara ngapi uache kunifuatilia?
Neila, mimi nakupenda na niko tayari kufanya lolote lile ili mradi wa mke wangu.
Nishakwambia sikupendi, sikutaki. Wache leo ikuwe mara ya kwanza na ya mwisho kufika hapa.
Neila.
Ondoka. Nakuomba tu ondoka. Mwizi! Mwizi!
Mimi nakushauri, nenda kwanza ukampe onyo Neila dhidi ya ndoa yako, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa wa mshumaa kuzima kwa kuwasha mwingine.
Sawa.
Makamba, kuwa mwangalifu katika maamuzi.
Neila, ulichomfanyia mwenzio sio sawa.
Ila Zawadi, mimi sioni kama amefanya makosa.
Kumuita mwenzio mwizi ni kosa kubwa sana. Embu fikiria, kama raia wangekuja ingekuwaje?
Wasingemfanya chochote. Yule mhudumu wao pale dukani.
Neila, nakuomba kidogo. Shem vipi?
Poa. Makamba, naomba kuongea na wewe ukimalizana naye.
Naam. Haina shida. Neila, kwa sasa nimekuja hapa kukupa onyo. Wachana na mimi kabisa. Narudia tena, wachana na mimi kabisa. Na ukiendelea kunifuatilia nitakuua. Zawadi, tayari. Ulikuwa unasemaje?
Aziza alikuwa hapa muda sio mrefu.
Aziza?
Ndiyo, ila ameondoka kuelekea kwa kaka yake.
Nongwa au?
Ndiyo.
Kwani mmemwambiaje?
Hakuna na hajajua lolote kuhusu wewe na Neila. Ila naomba ufikirie sana upya uume wako, maana yule ni mkeo. Tena fanya upesi myamalize.
Wifi, mi sidhani kuwa naweza kuwa na mwanaume wa aina ile.
Aziza, kumbuka ndoa nazo zina changamoto zake, na changamoto ni mojawapo ya dalili ya mafanikio katika wapenzi. Na isitoshe, ugumu wa maisha ndio kipimo cha akili.
Ndio, sikatai, ila kumbuka ni hatari sana kuishi na mume danga kama yule. Kumbuka wakati wowote anaweza kuniletea maradhi ya kifo.
Hilo nalifahamu, na ukweli ni kuwa wanaume wote wapo hivyo, hayo ndio maumbile yao. Ila wengi baada ya kuwa na vimada mwishowe waendea wake zao. Mwanaume hata awe na wanawake wangapi, huwa anajua aliyemweka ndani ndiye nguzo ya familia yake.
Wewe ushawahi kumfumania mumeo?
Hapana, ila mjomba aliwahi kuniambia alimfumania na mwanamke mwingine,
He, we Nongwa. Ama kweli wewe una nongwa la ngono kama ninavyodhani. Hivi utaacha lini hii tabia ya kuwatafuna tafuna watoto wa watu alafu kuwatema kama mua? Eh? Kweli ardhi imeshaingia najisi na tayari inateketea. We binti, huyu hana lolote huyu. Huyu kazi yake ni kuingiza ingiza tu mabinti wa watu afu asijue pa kutokea.
jambo ambalo Hata wa leo Nongwa hajui kama nalifahamu.
Na kwa nini uliamua kulifumbia?
Kwa sababu niligundua wanaume ni viumbe ambavyo akili zao ni moja.
Umemwambiaje?
Nimemwambia akufikirie sana, maana muda wako wote upo kwenye simu kumtafuta.
Akasemaje?
Amesema ni sawa, ila umpe muda kidogo, maana ndoa yake haipo sawa.
Umefanya maamuzi mazuri kwa sababu umegundua usipoamini unachokisikia basi huwezi kukubali unachooneshwa.
Lakini pia nimesikia Aziza yupo nyumbani kwako baada ya kukaa muda mfupi kwa Zawadi.
Amefanya vizuri kwa sababu amenipunguzia mizunguko ya kumtafuta.
Lakini Nongwa, nitashukuru sana kama utanisaidia kwa hili, kwa sababu nampenda sana mdogo wako. Alafu ikawaje kuhusu Datifa?
Nongwa, najihisi sipo sawa, yaani mwili mzima umelegea.
Vipi, unaumwa
Hapana.
na umepanga uzazi?
Ndiyo, ila sipo sawa.
Ha? Wewe kijana tena?
Mjomba.
Kelele! Kimya! Mbavu. Mjomba nywele kaa guruguja.
Samahani mjomba, mimi nadhani katika hili unachostahili kufanya ni kutoa baraka na kuniombea ili niwe mwanaume mwenye hadhi unaitaka wewe.
Wewe sio wa kuombewa ili uwe mwanaume wa hadhi. Wewe ni wa kumuomba Mungu na kukusomea dua, ikiwezekana Mungu akubadilisha jinsia uwe kama mwanamke, na ikiwezekana siku zako zifungwe ili upate mimba uende ukajifungue kama vile unavyotaka. Pumbavu wewe. Na wewe ndani ndani chubwa miti. Unaona udola? Kabisa. Pumbavu wako hapo. Shika, toka. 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 Mjomba, mjomba kitu gani? Toka. Toka, nimekwambia sitaki nikuone hapa. Sitaki nikuone mbwa wewe. Toka. Yaani wewe baada ya kuona maziwa yamekusimama, chuchu saa 6 unatumia akili saa 12 jioni. Nyinyi ndio mnahangaika huko. Mjomba mama, mjomba mama. Sasa nimekufukuza mbwa wewe ili ujue kama sina uchungu wa mtoto. Pumbavu. Nenda ukatumike vizuri huko. Jinga mkubwa.
We Datifa, Unafanya nini hapa? Samani, nimekushtua.
Yule ni mjomba wangu, alishanifukuza. Hivyo nawaza nitarejea vipi nyumbani.
Yule ni mjombako?
Ndiyo.
Basi sawa, na mimi ni mtani wangu. Twende ndani tukazungumze naye, huenda atakuelewa.
Hapana. Mimi ningeomba pengine unipe hifadhi kwako, unihifadhi kwa muda, kisha hasira zake zikipungua tutarudi. Samahani, kwa sababu mimi na wewe hatuna mazoea hayo.
Basi sawa, iwapo hayo ndio maamuzi yako, na mimi sina pingamizi. Leta mfuko nikubebee. Twende.
Mimi sioni sababu ya kuupa mdomo kazi ya macho aliyakuwa kila kitu kinaeleweka. Na mimi naona wazi kwamba nyinyi ni wapenzi. Sasa cha kufanya, mimi nawashauri kwa sasa hivi hamtakiwi kuingia kwenye ndoa kama bado hamjamaliza ujana. Sawa sawa? We kijana, wale kwa jinsi unavyowaona ni ishara tosha ni kwamba wale ni mke na mume. Kwa hiyo haina haja ya wewe hapo kuumiza kichwa mpaka ukawa na shauku ambazo hazina ruzuku yoyote mutajida. Sasa mimi nakushauri vile vile, wewe unachotakiwa kufanya sasa hivi, inatakiwa utafute bwana, bwana akuoe na wewe uende mbilini kwenye ndoa yako ukatulie, kwa sababu wewe una tabia za kike.
Nongwa, kuna kitu sijakielewa.
Kitu gani?
Baada ya wewe na Datifa kufukuzwa, ilikuwaje mpaka akaondoka na Jumanne?
Baada ya sisi kufukuzwa, Datifa alikuja kwangu, ila nilimtimua kwa hasira bila kujali mizizi ya penzi letu, jambo ambalo lilimshawishi yeye kuondoka na mwanaume mwingine. Ila kwa kudra za Mwenyezi Mungu hawakufanikiwa kuishi pamoja, kwa sababu baadaye Jumanne aligundua kuwa Datifa tayari alikuwa ni mjamzito. Ila baadaye Datifa alinitafuta, tukakaa, tukayamaliza. Sasa hebu nikuulize, kati yangu mimi na Datifa ni nani alipaswa kulaumiwa?
Wewe ndio wenye makosa.
Ni kweli. Sasa na wewe katika dimbwi lenu, wewe ndiye mwenye makosa,
Ni kweli?
na hayo Ni mazoea yetu sisi wanaume, yaani tunafanya makosa kwa kusudi. Kwa mfano, ukiangalia asilimia kubwa ya wanaume hawajui kuwa kadri unavyozidi kuwa na wanawake wengi ndivyo hivyo nayo majukumu yanazidi kuwa mengi. Sasa wewe tangulia ili nipate pa kuanzia.
Ni sawa.
Aziza.
Ndio nina mimba changa wifi. Yaani we mwanaume inaonekana una akili timamu. Yaani umeona itoshi umeamua kunifuata mpaka huku. Sasa nasemaje? Ondoka, sitaki kukuona umbwa wewe.
Aziza.
Ondoka umbwa.
Aziza, wewe una akili sawa sawa? Na kuuliza dishi lako limeyumba, na una uhakika huo mdomo ndio utakaotumia kula? Hayo ni matusi unamkamulia mumeo, tena mbele ya wifi yako. Kuharibu zaidi nyumbani kwangu. Umesahau kama hapa ni ukweni kwa mumeo? Mimi nakumbuka ulipomtambulisha Makamba kwangu, nilikuuliza maswali mawili. Je, upo tayari kuwa mume wa Makamba? Ukasema la. Nikakuuliza, je, upo tayari kuwa mke wa Makamba? Ukasema ndiyo. Tena kwa bashasha na furaha isiyo na kifani. Leo hii hata miezi 6 haijaisha, umesahau kama nusu ya binadamu ni katika ulimi wake. Makamba, mimi nikuombe radhi kwa niaba ya huyu kichaa mwenye akili sawasawa aliyesahau jinsia yake na tabia za kike. Wewe nenda ukapumzike kwanza. Mimi nakumbuka nilikuuliza vizuri, je, upo tayari kuingia katika ndoa? Ukasema ndiyo, upo tayari kuwa mke wa mtu. Sasa nasemaje? Hatutatumia bomu kulia mbu.
Leila, kwa sasa nimekuja hapa kukupa onyo. Wachana na mimi kabisa. Narudia tena, wachana na mimi kabisa. Na ukiendelea kunifuatilia nitakuua.
Aziza,
Abe.
ni kweli kinywa ni chumba cha maneno, ila sasa hivi wewe ni mngwana aliyevuliwa nguo, na ni jukumu lako kuchutama wala sio kusimama. Halafu wewe kumwacha Makamba sio suluhu ya kuirejesha furaha yako, ila hili iwapo utalitazama kwa jicho la tatu, huenda likawa fursa ya kumrekebisha mumeo pale anapokosea. Halafu Lazima ujue kwamba sisi wanaume tuna tabia hiyo ya kutakataka, na huwa tunajitahidi sana kujirekebisha, haswa pale tunapofumaniwa na wake ama wenza wetu.
Kwa hiyo kaka, wewe unaona ni vyema kwa mume wangu kutoka nje ya ndoa?
Hapana, ila namaanisha hakuna mwanaume bora kama yule aliyekuweka ndani, kwa sababu hata mwanaume awe na wanawake maelfu, upendo na thamani ya mke wake husalia katika kifua chake. Na ndio maana Makamba amekuja kukutafuta wewe, kwa sababu upo katika kifua chake na wala sio yule aliyempigia simu. Na hiyo ni ishara kwamba ameshajirudi na kuiona makosa yake. Mke wangu huyu, mtafutie vazi lolote lile aweze kubadilisha. Kwa kuwa tumeshazungumza mengi, naomba nimalizie kwa kuwahimiza mzidishiane upendo dhidi yenu. Makamba,
Naam.
na kuhimiza ujifunze sana kumthamini mkeo, kwa sababu huyu ndiye mwanamke anayekupikia mpaka unaonekana kuwa unaweza ukawa mwanaume lijali. Huyu ndiye anayeusafisha uchafu wako mpaka unaonekana kuwa umetakata. Huyu ndiye mwanamke aliyejitolea kuzihifadhi siri zako. Kwa hiyo mpende, mrekebishe anapokosea, muelewe anapoteleza na umkumbatie anapokuhitaji. Aziza,
Abe.
mwanaume haoi mwanamke kwa ajili ya uzuri tu, ila anaoa mwanamke anayeweza kumvumilia na kumsikiliza. Na vigezo vikuu vya kuolewa ni hekima na heshima, wala sio muonekano. Ila uzuri na muonekano ni vigezo vya kutongozwa, wala sio kuolewa. Sasa mimi nikuulizeni maswali. Aziza,
Abe.
huwa anaficha nini mwanamke ambaye huwa anafunga milango na madirisha ili avae, kisha anatoka nje akiwa nusu uchi?
Sijui.
Makamba,
Naam.
huwa ana maana gani mwanamke anayefulia chupi ndani Kisha anakwenda kuzianika nje.
Da, kwa kweli sijui.
Sasa naomba pale mtakapokuwa mnakwaruzana muwe mnajiuliza maana halisi ya maswali yangu. Nadhani nimeeleweka.
Nikuelewa mpaka hapo.
Kwa hiyo mimi niwatakie muwe na wakati mwema.
Asante. Nashukuru ndugu yangu. Kwaheri shemeji.
Kwaheri.